Vitu vingine nafikiri vingetosha tu kama ningekuwa nimemaliza kuhubiri saa hizi, si ndio eh? Jamani, saa 6:30 karibia. Okay, lakini nichukue dakika chache. Ndani yangu nilitamani sana niongee kitu fulani kuhusu imani. Bwana asifiwe. Hebu sema imani. Haleluya. Siku moja hii wiki iliyoisha nilikuwa nimekaa na kundi kubwa la wahubiri na watumishi mahali fulani hivi kwenye chai na kahawa. Lakini kwenye ile kundi mmoja wetu akawa anapokea message kwenye simu yake. Ni message nzuri za kimaandiko za Biblia. Nzuri sana. Haleluya. Nilizipenda zile message, lakini ziliniachia kitu moyoni. Huyu anayetuma na huyu anayepokea wote kwa pamoja wanaonyesha furaha ya zile message. Amen. Nikamuuliza aliyepokea, maana tuko naye, nikamwambia vipi? Unajua message hiyo ni nzuri, lakini uwezo wa hiyo message kukusaidia hapo ilivyo haina nguvu. Ni andiko. Amen. Sio kama maandiko ya Mungu hayana nguvu. Hapana. Yana nguvu. Lakini nikasema hivi, ili ile andiko likuletee majibu. Haleluya. Mimi sio mpishi, lakini napenda kujua ladha ya chakula ili nifurahie. Unajua kuna wapishi na kuna walaji. Amen. Mlaji ndio anaweza akasema huyu mpishi ni mzuri au huyu mpishi ni wa ovyo. Si ni kweli eh? Lakini kuna wale walaji bora liende, mradi ameshi. Sasa mimi sio bora liende maana nimeshiba. Tunaenda sawa sawa? Mwangalie jirani yako mwambie mimi sio mlaji, bora nimeshiba. Nani ananielewa hii lugha? Yaani wewe usiniambie nalipa chakula changu. Naenda hotelini nalipa 15,000. Alafu unaniletea chakula pilipili imeongezeka na chumvi imekuwa nyingi, alafu nasema sema mpishi ni mzuri huyu. Nitasema hivyo? Tusidanganyane bwana. Amen. Ladha ya mpishi sio ladha yangu. Amen. Sasa ninyi wa Kristo ni walaji. Mimi mhubiri ni mpishi. Mnanisikiliza? Wangapi wanaelewa hii lugha? Nataka upate kitu ambacho natafuta nikuletee kitusaidie wote. Amen. Inatakiwa mpishi ajue wewe unahitaji chakula cha aina gani na ladha gani. Ufurahie unapoilipia chakula chako, uwaite na wengine, bwana pale kuna mtu anajua kupika. Watu wanaendaga kula ili mradi wameshi. Ndio maana tunapata matatizo tukienda chooni. Chakula kigumu, choo kigumu. Shehe kumuonaga mtoto analia mama nini? Choo haitoki. Sasa hiyo ni matatizo ya mpishi. Wewe unampa chakula cha aina gani mtoto mpaka anakosa choo? Wamama hapo sasa hivi wameweka kichwa chini, maana walishawahi kupata watoto wao, walishawahi kuwalilia. Unamwambia tia maji itatoka, haitoki, maana umempa chakula.
Makande magumu hayana mafuta, hayana nini. Lainisha lainisha, mpe mtoto matunda matunda, mpe mboga mboga nyingi. Sasa wewe unamsongea ugali kama wa mchimba mawe. Hata Paulo alipokuwa akihubiri alikuwa anazungumza maneno haya ya ninyi saizi mlivyo hamwezi kula vyakula vigumu, mnatakiwa vyakula vilaini laini. Maana uwezo wenu ninyi hauwezi ukapokea vitu. Maana tukiyaongea maneno mengine mtachanganyikiwa. Hata Yesu mwenyewe akawaambia mahali fulani hivyo hivyo. Nikiwaambia mambo ya mbinguni itakuwaje kama nawaambia ya duniani tu hamyaelewi? Kwa neno la Mungu ni chakula. Sema amen, amen. Haleluya. Nikamwona mpishi katuma chakula kimeingia kwenye sahani ya mlaji, mlaji kaliona neno akashare na sisi akalifurahia. Neno lenyewe ni zuri. Ngoja nikwambie ninaposema. Nitakupigania na utanyamaza. Da. Jamaa akafurahia. Nikamwambia mzee, bado unapiganiwa? Akashtuka kidogo. Kwa nini unasema hivyo? Nikamuuliza, bado uko vitani? Mungu bado anakupigania? Akamwambia mtumishi, sijakuelewa. Nikamwambia iko hivi. Kama hujampata Yesu. Amen. Twende pamoja, sema nimempata Yesu. Mko sawa na mimi eh? Amekuja duniani ili kunipigania. Kapigwa kwenye mwili wake ili niwe na afya. Kavuliwa nguo ili nivae nguo. Katemewa mate ili niheshimiwe mimi. Kadharauliwa ili niheshimiwe. Sasa kama mimi bado sijampata aliye, amen, bado nitaomba Mungu anipiganie. Nyanyua mkono juu, sema nimempata Mwokozi. Ongeza sauti, sema ameshanipigania. Akamaliza vita Kalvari. Akasema ime. Haleluya. Maandiko nasema alifanyika maskini kwa ajili yako ili mimi nipate kuwa. Amenipigania, hajanipigania? Ameshamaliza vita vile. Amekuwa masikini. Mimi nimeshaondolewa vazi la umaskini. Nikishaingia kwenye eneo la utajiri, hata kama sina pesa. Sawa sawa eh? Hebu sema nimeshaingia kwenye eneo la utajiri. Piga kelele, sema niko kwenye eneo langu la uwezo wa kuelewa na kukubali na kuamini. Sasa ukishaelewa umeingia kwenye eneo lako la utajiri. Alifanyika laana kwa ajili yako. Hebu sema alifanyika laana. Oh, kumbe piga kelele, sema hamna wa kunilaani tena. Piga kelele, sema watazunguka nyumba yangu usiku kucha, watapata alimonia. Halo. Piga kelele, sema watateseka sana. Nimeshapiganiwa, sijipiganii tena, sihangaiki nani anayenitukana, sihangaiki nani anayenidharau, sihangaiki nani anaenda kwa mganga. Haleluya. Sema nimeshapiganiwa. Sasa ili nipate kuona nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi wangu niupatie wapi? Mpishi lazima atengeneze chakula sasa. Sema amen, amen. Hebu sema chakula kizuri kiandaliwe mezani. Chakula ni hichi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda pamoja na mimi kitabu cha Warumi.
Sijui kama naongea na wenye hekima hapa. Jamani, kuna wenye hekima humu ndani ya nyumba ya Mungu? Mgeukie jirani yako mwambie hii ni nyumba ya wenye hekima. Warumi sura ya kwanza. Nilikuwa naangalia translation nyingine ya kizungu kidogo. Warumi, Paulo ameandikia watu wa Rumi mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nataka nikuonyeshe chakula kilichoandaliwa ni hichi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kiangalie kichakula kilivyokaa. Haleluya. Inasema hivi, sionei haya Injili. What is Injili? Injili ni nini? Kwa tafsiri fupi, ni Mwokozi aliyekuja kwenye eneo hili. Haleluya. Sema amen. Njoo Malia. Mnamwona anavyokuja? Halo. Sema amen amen. Mwanadamu kakuchukua wewe, kakuingiza kwenye nafasi yake. Umesikia eh? Alafu yeye akawa maskini kwa ajili yako, amekuja hapa. Kachukua magonjwa yako, kakupigwa kwa ajili yako ili wewe upone. Sasa amekuchukua wewe upone pale, uishi kwa raha pale, alafu amebaki unaangalia. Uelewi kama nimeshabarikiwa. Mwambie mwenzako nimeshabarikiwa.
Amen.
Sasa Maria, usishangae tena, umebarikiwa, mbona kakae pale.
Amen.
Sasa Wakristo wengi ndio ile kilichompata Maria. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Wakristo wengi ni pale wamewekwa na Kristo, lakini hawajui wameshabarikiwa, wako pale. Kwa hiyo mwambie mwenzako niko sawa sawa. Mwambie piga kelele, sema niko ngangari sawa sawa. Oh, sema kwa sauti hawaniwezi. Ongeza, piga kelele hawanilogi. Ongeza, piga kelele, sema watakufa wao. Piga kelele, sema wataendelea kufa wao. Jamani, sionee injili hii aibu. Sasa hivi msemaji mkuu alikuwa ni Yesu akiwa neno zamani. Alipofanyika mwili kwa ajili yangu kawa maskini. Sawa eh? Alipokufa akafufuka siku ya tatu, akakamilisha mtaji wangu. Waebrania 2:14 na 15. Nimalize nikae. Waebrania 2:15, 14, 15. Anamalizia hapa hivi. Sema amen. Mimi namaliza tu kazi na kakae kwenye kiti. Sikiliza basi eh? Basi.
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, mimi na wewe tunao mwili na damu. Yeye Yesu naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hapa ndo finishing line. Hii ndo injili sasa. This is the gospel. Bwana asifiwe. Hebu weka mkono kifuani, sema maneno yasema, Bwana Yesu, ulishiriki mwili na damu katika mwili wako ili uende kwenye mauti umuharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti ndani ya mwili huu. Okay? Niangalieni kwa macho. Sema ndani ya mwili huu. Sema kuanzia leo aliyekuwa na nguvu za kunifanya mtumwa masikini oi hoi ameharibiwa. Piga kelele, sema ameharibiwa. Ongeza sauti, ameharibiwa. Sikiliza tena, narudia. Kwa kuwa watoto wameshiriki mwili na damu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwendee yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, amharibu. Sasa ninabaki na mwili na damu, na aliyekuwa na nguvu za mauti bado alikuwa anatafuta njia aniambie mimi siwezi. Anatafuta njia aseme mimi sitafanikiwa. Kwenye andiko hili hana usemi. Huu mstari huu. Okay. Amewekwa chini ya miguu yako, anaweza ongea. Mnanisikia eh? Tunaelewana eh? Mnanisikia eh? Lakini kwenye mstari huu ameharibiwa. Kwa hiyo sahihi Injili ni habari njema, ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu, salvation, msamaha wa dhambi, afya na hela. Piga kelele, sema msamaha wa dhambi, afya na mafanikio. Mafanikio sio lazima ujenge nyumba nyingi mjini. Mafanikio ni kiwango. Kiwango cha utoshelevu wa lolote ungelitaka sahihi au ungelitaka kesho, haikupi hofu. Una uwezo wa kuprovide, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kujenga, una uwezo wa kufanya, na kisichowezekana wewe unaweza. Yaani unaweza. Huo ndio utajiri. Hiyo ndio habari njema. Maana sionei haya injili, maana ni uweza wa Mungu. It's a power of God unto salvation. Ndani ya Yesu mle kwenye mauti na ufufuo amemharibu jamaa. Nataka nikwambie hivi. Sikiliza kwa makini. Tembea, ingia na kutoka, nenda kwenye eneo lako la kimaisha, usihofu, usifikiri fikiri mara mbili. Usiwaze nani amenitegea mtego. Hakuna anayeweza kukutegea mtego. Hakuna anayeweza kukusemea mabaya njiani. Hakuna anayeweza kuchukua nywele zako akaenda akaziuza akazipatia mtaji wake. Hakuna anayeweza akachukua watoto wako msukule. Hakuna anayeweza kuchukua baraka za mikono yako. Ameharibiwa na hawezi kuinuka tena. Finish. Sema amen. Ndugu zangu, zinazosababisha ninyi msielewe ni kwa sababu hamtaki kwamba mmeokolewa. Anamalizia hapa, anasema hivi, mstari wa 15, awaache huru. Mstari wa 15 wa Ibrania, awaache huru. Ibilisi asiwaguse tena, awaache huru. Mapepo yasiwaonee tena, awaache huru. Wachawi wasikupige tena, awaache huru. Umaskini usikae mlangoni mwako, awaache huru. Magonjwa yasiingie hemani mwako, awaache huru. Madeni awaache huru.
Madeni yanakuja, yanakuja. Alafu unajua yanakujaje? Yanakuja kama mvuke. Sio mvuke. Yanakuja kama mawingu. Unaliona lile wingu, lile wingu lina mvua. Subiri. Halitanyesha mvua kwako. Sema amen, amen. Unaona dalili za maisha yanaenda kwenda vibaya, msijui itakuwaje. Mwambie mwenzako yanaishia Unga Limited. Piga kelele sema haidondoshi manyunyu kwangu. Piga kelele sema madeni hayadondoki hapa. Sema kwa jina la Yesu hayataangukia hema langu. Ndugu yangu, it's the power of God. Nguvu yote ya Mungu imefichwa hapa. Imefichwa hapa. Mahali Yesu amekufa na Yesu amefufuka. Akamharibu yule jamaa aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili awaache huru. Haleluya. Sasa nayamalizia hapa. Utoke hapa leo. Sema amen, amen. Toka hapa leo. Wachawi wamesharusha maneno yao hewani, yatawadondokea wao wenyewe. Wale wanaokutakia mabaya waliandika kalenda ya mwaka huu kwamba utaibika tu. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, huu ni mwaka watajua unamaliza vizuri kuliko mwaka jana, kuliko miaka yote, kuliko miaka iliyotangulia. Piga kelele sema hey! Piga kelele sema amen. Furaha yangu ni hii. It's the power of God unto salvation to the Jewish first, kwa Wayahudi kwanza, alafu kwa Wachaga pia. Mchaga huko, watu wa Mbeya mpo, Wasambaje, Wadigo, wamama Nyaturu, Singida wapo? Huko huko. Haijalishi kijijini wapi unatokea, lakini huko huko nguvu za Mungu zinaenda huko huko, zinakuondoa kwenye ile aibu ya huko huko, zinakupandisha juu huko huko. Unauona uweza wa Mungu kwenye kiwango cha wokovu. Haleluya. Jamani, mwaka huu sioni kama umekuwa ni mgumu kwangu. Sasa nasema hivi, mwambie mwenzako, wala mwaka kesho sioni kuwa ni mgumu kwangu. Hebu ongeza tena sauti, sema mwaka kesho Mungu ameongeza spidi. Wakati natoka asubuhi, namaliza sasa. Wakati natoka asubuhi nikakuta Mungu anagombana na muda wangu. Unanisikia hii lugha eh? Natoka nyumbani kwangu, naendesha gari kutoka pale nyumbani, nipande kale kamgongo kale kamlima, nishike lami, nikasikia sauti ya Mungu akigombana na muda wangu. Mungu anaukemea muda. Anauambia muda, nimekutuma umtumikie huyu, sio huyu akutumikie wewe. Kwa hiyo usisubutu kumweka njiani akisubiri, akingojea umfanyie kitu mwaka kesho. Nimekutuma uanze shughuli tangu jana. Na mimi nasema hivi, muda wako nao umeshaamriwa. Hautakaa tena uambiwe subiri, uambiwe ngoja, uambiwe itatokea kesho. Sasa hivi muda umeshaamriwa, ukae ukutumikie wewe. Piga kelele sema umri. Piga kelele sema umri sio tatizo. Tunaenda sawa eh? Haijalishi una nywele nyeupe kama zangu, zitakuwa nyeupe lakini bado tatizo hamna. Piga kelele sema tatizo hakuna. Unajua ukishaanza kuona, wakati naanza kupata mvi, mtoto wangu wa kike alikuwa analia kila siku. Anashika kichwa cha babake, anaona nywele nyeupe, analia. Mama, babangu anazeeka. Na analia kwa sababu sina hela. Baba anazeeka na hana hela.
Mwambie mwenzako usiogope mvi. Mwambie siku moja itakuwa ni mapambo. Haleluya. Yaani siku moja usiogope mvi itakuwa nini? Ukiwa umezijaza, kila mtu akiona kile kichwa kina mvi kitaona kimependeza. Haoni umechelewa, atasema amependeza. Simama kwa miguu yako. Kama mimi nimemsikia Mungu anamkemea muda. Na mimi najua huo muda uliokuwa umengojea umeshakemewa. Huo muda ulikuwa unausubiria umeshakemewa. Huo muda uliokuwa unafikiri umechelewa umeshakemewa. Hauruhusiwi kukuweka pembeni ya njia usubiri tena mambo yatokee. Muda wako umefika. Funga macho yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nazipokea nguvu zako za wokovu, msamaha, mafanikio, uponyaji. Sintacheleweshwa kwa sababu muda umekemewa. Hauna tena nguvu ya kunichelewesha. Na hata sasa muda wangu umeshawasili, ni sasa. Mafanikio yameshawasili. Uzima wangu, amani yangu, furaha yangu imeshakamilika, maana Bwana amenitendea mema na fadhili zake ni za milele. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. I love you all, nawapenda. Amen. Hallelujah. Mgeukie jirani yako mwambie mvi itakuwa mapambo tu. Mbona mwambiani? Au kwa sababu hujapata mvi bado? Wengine sisi tumeshapata mvi lakini mapambo tu sahihi. Mungu awabariki. Naomba mchungaji atusaidie kukaribisha wageni.